Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, I'm talking to you about predestination.
Rafiki, naongea na wewe kuhusiana na hatima,
And this is such an important topic.
na hii ni mada muhimu sana,
And if you can just get this topic to get into your heart,
na ukiweza kuielewa mada hii ikaingia moyoni mwako,
your life will change.
maisha yako yatabadilika.
I'm saying this again.
Nasema tena hili,
God wrote about you before the foundation of this world.
Mungu ameandika kuhusiana na wewe kabla ya misingi ya dunia hii,
And every promise he wrote about you will come to pass.
na kila ahadi aliyoiandika juu yako itatimia.
And Satan knows that he wrote about you.
Na shetani anajua kama umeandikiwa.
And that is why he's going to come to remove what God wrote about you
Ndio maana mara zote atakuja kuondoa kile ambacho Mungu amekuandikia
and make you feel that it's not going to work. It's an impossible task to work.
na kufanya kwamba wewe uone hilo ni jambo ambalo haliwezekani.
So yesterday I said we got to remember that there is sowing and reaping.
Jana nilikwambia inabidi tukumbuke kwamba kuna kupanda na kuvuna.
Satan will not allow you to believe it.
Shetani hata kuruhusu uamini hilo.
So every time you spend in prayer, go for prayer meetings, go for Bible study,
Mara zote utakapoenda kwa ajili ya maombi au shule ya Biblia
and you feel there's nothing working.
ukadhani kwamba hakuna unachopata, hapana.
No. Remember, what you're sowing into your life, you will reap.
Kumbuka, ulichopanda katika maisha yako utavuna.
Be patient.
Hebu kuwa mvumilivu.
So my second point, which I want you to understand, is patience.
Jambo la pili ninalotaka uelewe ni uvumilivu.
Open your Bible to the book of Hebrews chapter 10,
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Waebrania.
verse 35 to 38.
Waebrania 35,
10, chapter 35 to 38.
Waebrania 10:35.
You need to recognize this.
Inabidi utambue hili.
This is something that the devil doesn't want you to have.
Hiki ni kitu ambacho Ibilisi hataki wewe uwe nacho.
He wants you to believe a little bit and let go.
Anataka wewe uamini kidogo afu uachilie.
And then forget about what God said about you. And then 5 weeks later, try to think about what God said about you.
Anakufanya usahau kile kuhusiana na Mungu, afu baada ya muda kitambo tena anakukumbusha tena kidogo,
Makes you feel all frustrated in your mind.
akikufanya wewe uhisi kuchanganyikiwa akilini kwako.
So what I'm saying to you today is the word persistence.
Kwa hiyo ninachokuambia leo ni neno kuvumilia au kufuatilia.
You need to follow up what God said about you and hold on to it.
Inabidi ufuatilie kile ambacho Mungu amesema na ukishikilie.
Verse 35 says, Cast not away therefore your confidence,
Mstari wa 35 inasema, basi msiutupe ujasiri wenu,
which has great recompense of reward.
kwa maana una thawabu kuu.
Whatever God said about you,
Chochote ambacho Mungu anasema juu yako, kumbuka ni Mungu amesema.
remember, it's God who said about you. He is not going to lie.
Yeye hadanganyi.
The devil is going to come and tell you God's not going to do it.
Ibilisi atakuja na kukwambia Mungu hafanyi.
Look how long you waited.
Hebu angalia umesubiri muda gani.
My first question to you, the father of our faith is called Abraham.
Swali langu la kwanza, baba wa imani yetu anaitwa Ibrahim.
Think how Satan hit Abraham so hard
Hebu angalia jinsi ambavyo shetani amempiga sana Ibrahim,
and used Sarah to tell Sarah told Abraham, you take my maid.
akamtumia Sara, na Sara mpaka anamwambia Ibrahimu, hebu mchukue kijakazi wangu.
Persistence.
Kufuatilia.
You know, when we don't have persistence, we are going to do things that will delay us more and more and more.
Kama kufuatilia hakupo ndani yetu, basi tutafanya vitu ambavyo vitatuchelewesha zaidi na zaidi, kwa sababu tutadhani ya kwamba tunajua nini tunafanya.
Because we think we know how to do it. We think this is how God should work with me.
Tutadhani ya kwamba hivi ndivyo Mungu atakavyotenda nami.
Remember, God promised Abraham that he would have a seed as many as the sand that is in the seashore.
Kumbuka ya kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari,
And physically, he has nothing.
na katika hali halisi hakuwa na hata mtoto mmoja.
So imagine the struggles that he faced.
Hebu angalia sasa masumbuko aliyokuwa nayo.
Remember, I tell you this.
Kumbuka nilikwambia
Satan is out to take away the promise that God put into your heart.
shetani yupo katika kuondoa ahadi ambazo Mungu amekuwekea.
Nothing else.
Hakuna kitu kingine.
All the frustrations you're going to go is just that you should not believe in what God said about you.
Mahangaiko yote utakayopitia ni kwa sababu shetani anataka usahau kile ambacho Mungu amekuandalia.
He's going to tell you you lost the anointing.
Atakwambia wewe upako umekwisha,
You don't have it anymore.
huna chochote tena,
You know, you're just useless.
wewe si kitu,
What you did before is gone, it's over, it's over.
ulichofanya zamani kimekwisha.
No.
Hapana.
Persistence.
Kufuatilia.
He says here in verse 35, cast not away therefore your confidence,
Anasema mstari wa 35, Basi msiutupe ujasiri wenu.
The first time you received that word, the first time you heard about that promise, don't cast it away.
Mara ya kwanza uliposikia hilo neno usilitupe tena.
You had confidence that God spoke to you.
Kuwa na ujasiri kwamba Mungu ameongea na wewe.
You know that God spoke to you. Don't allow what the devil brings upon your life to take you away from believing what God said about you.
Kama unajua kwamba Mungu ameongea na wewe, basi shikilia na usiruhusu ibilisi akudanganye kwamba hilo neno halipo.
He says, which has great recompense of reward.
Anasema msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu.
It is going to give you a reward if you just hold on.
Ukishikilia utapata thawabu.
That's why I say persist, don't give up.
Ndio maana nimesema usikate tamaa, fuatilia.
Verse 36, for you have need of patience,
Mstari wa 36 anasema maana mnahitaji saburi,
that after you have done the will of God,
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu muipate ile ahadi.
you might receive the promise. So the promise manifests after you have patience.
Kwa hiyo ahadi itadhihirishwa baada ya saburi.
Now, how many of us lose our patience?
Sasa ni wangapi tunapoteza saburi?
Remember, who are we fighting?
Kumbuka, tunapambana na nani?
We are fighting against the devil who doesn't want you to hold on to the promise.
Tunapambana na ibilisi ambaye hataki wewe uishikilie ahadi.
So he's going to bring you frustrations
Kwa hiyo anachofanya ni kuleta kuchanganyikiwa
so that you can just let go of what God said.
ili uachilie alichosema Mungu.
And so he says here, verse 36, you have need of patience.
Kwa hiyo 36 anasema maana mnahitaji saburi,
And after that you have done the will of God,
ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu utapokea nini?
what are you going to receive? The promise.
Ahadi.
Who's after the promise?
Nani anafuatilia ahadi?
The devil.
Ni Ibilisi.
He wants you to get frustrated and that you should let go of the promise.
Anataka uchanganyikiwe ili uiachilie hiyo ahadi.
Never let go of what God said about you.
Usiachilie kile ambacho Mungu amesema juu yako, kwa sababu kitatimia.
It will come to pass. Remember, God spoke to Moses in that burning bush.
Kumbuka Musa, Mungu aliongea na Musa katika kichaka kilichokuwa kinaungua, akasema nimekuita
He said, I've called you. I am the Father, God of the father of Abraham, Isaac, and Jacob.
mimi ndiye baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
I am sending you into Pharaoh to deliver the children of Israel out of Egypt.
ninakutuma kwa Farao uende ukawakomboe wana wa Israeli kutoka Misri.
That was the assignment,
Hiyo ndio ilikuwa kazi,
not feelings.
sio hisia.
The assignment that God gave Moses
Kazi ambayo Mungu alimpa Musa
was to deliver the children of Israel out of the strong man's hand, Pharaoh.
ilikuwa ni kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika mkono wenye nguvu wa Farao.
So that was he had to hold to that promise.
Kwa hiyo ilibidi ashikilie hiyo ahadi,
Even though he talked to Pharaoh and Pharaoh didn't accept,
pamoja na kwamba aliongea na Farao na Farao akakataa mara 10.
10 times he went to Pharaoh saying, let my people go.
Alimwendea Farao na kumwambia waache watu wangu waende, na Farao alikataa.
And he did not let them go. You have to understand, you need that persistence.
Inabidi uelewe, inabidi huko kufuatilia, usikate tamaa.
You don't give up. You hold on what God said.
Inabidi ushikilie alichosema Mungu, na hiyo hadithi unaijua
And you know the story. How God delivered the children of Israel out of the strong hand of Pharaoh
jinsi ambavyo Mungu aliwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye mkono wa Farao na kuliteketeza jeshi zima la Farao.
and then destroyed the entire armies of Pharaoh. How?
Kivipi?
Because one man persisted.
Kwa sababu ya mtu mmoja ambaye aliamua kufuatilia, na wewe ufuatilie.
May you persist. Verse 37.
Mstari wa 37,
For yet a little while, and he shall come, and will come, and will not tarry.
kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
I don't know who am I speaking to, but I'm telling you, there are breakthroughs about to be seen in your lives.
Sielewi ninaongea na nani, lakini ninakwambia kuna upenyo ambao unakuja kuonekana katika maisha yako.
I am telling you that things you waited for is now going to come to pass.
Nimekwambia kuna kitu ambacho ulikuwa unakisubiri sasa kinakuja kutokea,
Don't let go of the promise.
wala usiachilie hiyo ahadi.
It says, yet a little while,
Anasema kitambo, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
and he shall come, will come, and will not tarry. God, what he promised, will do it.
Mungu alichokiahidi atakifanya.
I am telling you, I feel an anointing that's coming upon your heart.
Nakwambia, ninahisi kabisa upako unaokuja moyoni mwako,
And God is going to give you things that you've longed for.
na Mungu atakupa vitu ambavyo ulikuwa umevitamani siku nyingi.
You're going to see doors are going to be flung open.
Utaona milango ikifunguka.
I am prophesying to somebody today
Ninatoa unabii kwa mtu leo
that things that were blocked are going to be opened.
kwamba vitu vilivyofungwa vinakwenda kufunguka.
This is your month. You're going to see miracles.
Huu ni mwezi ambao utakwenda kuona miujiza.
Things that were stuck For years and years and years, just going to be opened.
Vitu vilivyosimama kwa miaka na miaka vitakwenda kufunguliwa.
You're going to be surprised.
Utashangaa.
May God help you to understand this.
Mungu akusaidie uweze kuelewa hili.
Verse 38.
Mstari wa 38.
Now the just shall live by faith.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
But if any man draw back,
naye akisitasita,
my soul have no pleasure in him.
roho yangu haina furaha naye.
This is what the devil is looking for.
Ndicho ambacho Ibilisi anakitafuta.
The devil wants you to draw back.
Ibilisi anataka urudi nyuma.
And when you draw back, the Bible says God, you make God soul, you make you feel God fills your soul.
Utakaporudi nyuma,
He has no pleasure.
Biblia inasema ya kwamba Mungu hatakuwa na furaha nawe.
Why?
Kwa nini?
Because you've held on so long and now you're giving up.
Kwa sababu umeshikilia kwa muda mrefu alafu sasa unaachilia.
I'm telling you, don't give up.
Ninakwambia usikate tamaa.
It's coming.
Inakuja.
Your breakthrough is going to be seen.
Upenyo wako unaenda kuonekana.
Amen.
Amen.
So that then I said the first one is sowing and reaping. Second is persistence.
Kwa cha kwanza nilisema ni kupanda na kuvuna, cha pili nimesema ni
The third thing what I want to say to you is obedience.
cha tatu ninachotaka kusema, cha pili ni kuvumilia, cha tatu ni utii.
Okay? I said number one is sowing and reaping.
Cha kwanza kupanda na kuvuna, cha pili ni hali ya kufuatilia,
Second is persistence. And the third one is obedience.
cha tatu ni utii.
Remember, it is only your obedience that's going to count
Kumbuka, ni utii wako tu ndio utakaohesabu
in what God called you to do.
katika kile ambacho Mungu amekuita ufanye.
Jesus said, my meat is to do the will of the Father
Yesu alisema chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Baba yangu ambaye ameniita.
who called me. That is what we should be doing.
Ndicho ambacho nitakuwa tufanye.
We should not do anything else.
Tusifanye kitu kingine.
Jesus knew what was the will of the Father.
Yesu alijua mapenzi ya Baba yake.
And that is why he said, this is my meat. This is what I'm hungry for.
Ndio maana akasema hiki ndicho ninachokifuatilia.
I want to do what God has called me to do.
Ninataka nifanye kile ambacho Mungu ameniita nifanye.
I want to do what is written about me in heaven.
Nataka nifanye kilichoandikwa juu yangu mbinguni.
Now, listen, it's very simple, but I'm telling you this.
Ni rahisi sana ninachokwambia.
You know, many people talk about the sin of Saul and the sin of David.
Watu wengi wanazungumzia dhambi ya Sauli na dhambi ya Daudi.
And they say David committed adultery.
Wanasema Daudi alifanya uzinzi, Daudi aliua.
David killed. Now, understand me.
Nielewe.
God spoke to Saul and told Saul, when you go into your enemy's camp, destroy everything.
Mungu aliongea na Sauli na kumwambia utakapokwenda kwenye kambi ya adui, teketeza kila kitu, usiache chochote.
Don't leave anything. Are we together?
Tuko pamoja?
Now, was Saul obedient?
Je, Sauli alikuwa mtii?
No.
Hapana.
Saul listened to the people that went with him.
Sauli aliwasikiliza watu wake.
And they saw these big, nice bulls and big, nice cows and said, no, we can give this as an offering.
Wakaona mafahali na ng'ombe wakubwa, wakasema hapana, hawa wanatakiwa wapelekwe, tusiwaue, tukafanye dhabihu kwa Bwana.
We should not kill them. When God said kill,
Wakati tayari huyo Bwana tayari alishasema waue kila kitu.
I'm talking about obedience.
Mimi ninazungumzia utii.
Satan wants you to disobey.
Shetani anataka uasi,
And make people think, understand it's okay. You know, in this hour, this is what we're going to do for God.
naye atakufanya uone kwamba kile unachokifanya ni sawa kwa sababu ndicho unachotaka kufanya kwa Bwana.
No.
Hapana.
Black is black and white is white.
Nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe.
That is why you need to know what God called you to do.
Ndio maana inatakiwa ujue kile ambacho Mungu amekuitia.
Don't mix up.
Usichanganye mambo.
This is what you need to ask God, direction.
Ndio unachotakiwa kumwomba Mungu akuelekeze.
God, I want to obey you 100%.
Mwambie Mungu, ninataka nikutii wewe 100%.
I want to do your will here on earth.
Nataka nifanye mapenzi yako hapa duniani.
It should be my meat, it should be my hunger, it should be everything I have.
Isiwe njaa yangu wala kitu nicho nacho,
I want to do your will.
bali nifanye mapenzi yako.
So, did he do God's will?
Je, Sauli alifanya mapenzi ya Mungu?
No.
Hapana.
That's why God removed the kingdom from him.
Ndio maana hata Mungu akaondoa ufalme juu yake.
Now, what is the difference between Saul and David?
Sasa tofauti ya Sauli na Daudi ni ipi?
God did not tell David
Mungu hakumwambia Daudi
to go and take Uriah's wife.
kwenda kumchukua mke wa Uria.
No.
Hapana.
It was David's desire.
Hiyo ilikuwa na matamanio ya Daudi.
You got to understand the big difference.
Inabidi uelewe tofauti hapa.
The difference is David walked after his flesh.
Tofauti ni kwamba Daudi alifuata mapenzi ya mwili wake,
He didn't go after what the God did not tell him to go and commit adultery.
wala hakwenda kinyume kwa kwenda kufanya uzinzi au uasherati ambao Mungu hakumwambia.
It was his own personal desires.
Hayo yalikuwa ni matamanio yake binafsi.
And that's why God forgave him.
Ndio maana hata Mungu akamsamehe.
The child, God didn't allow the child to be born.
Isipokuwa tu Mungu hakuruhusu huyo mtoto aliyepatikana katika uzinzi akue.
But the second son that was born is Solomon.
Lakini mwana wa pili ambaye alizaliwa, ambaye alikuwa ni Solomon.
Think of it.
Fikiria,
You've got to understand God's ways are not like our ways.
lazima utambue njia za Mungu mara zote.
If it was me,
Kama ningekuwa mimi, ningesema hapana, Mungu umekosea sana.
I said, no, God, you made a big mistake. You shouldn't have killed David. You should have, no, you should have killed David.
Usingemuua mtoto wa Daudi. Ulitakiwa umuue Daudi kwa makosa yake, kwa sababu Daudi amesababisha Uria afe,
Because David killed Uriah. Because he wanted his wife.
kwa sababu alimtaka mke wake.
David did not go to the battlefield.
Daudi hakwenda mstari wa mbele vitani.
And that's why he was at home.
Ndio maana alipokuwa nyumbani
That is why he was tempted.
akawapata majaribu.
When you don't do the will of God, Satan is going to give you his job.
Unapoacha kufanya mapenzi ya Mungu, shetani anakupa kazi.
It is not the sin that God looks at.
Sio ile dhambi ambayo Mungu ameiangalia.
The sin that God looks at is what God tells you to do and you don't do it.
Mungu, dhambi aliyoiangalia Mungu ni kwamba Mungu amekwambia ufanye na hujafanya.
That's sin.
Hiyo ni dhambi kwa Mungu.
That is the difference between Saul and David.
Hiyo ndio tofauti ya dhambi za Sauli na Daudi.
Saul disobeyed what God told him to do,
Sauli hakutii alichoambiwa na Mungu.
and God removed him off the kingdom.
Mungu akaondoa ufalme juu yake.
David worked after his own lust,
Daudi yeye alifuata mapenzi ya mwili wake,
not God's assignment.
sio kuacha kazi ya Mungu,
He already was a king, and he was enjoying life as a king.
kwa sababu tayari alishakuwa mfalme na alikuwa akifurahia maisha ya kifalme.
He was seated on the throne.
Alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi.
Now he has no other work to do but look at women.
Sasa hakuwa na kazi nyingine zaidi ya kuangalia wanawake.
And that's what took him down.
Ndio maana akaanguka.
Okay, number 4
Kitu cha nne ni maombi.
is prayer. I said to you, never pray your will.
Nimesema usiombe kwa mapenzi yako, omba mapenzi ya Mungu.
Pray the will of God. Number 5, I was talking about love.
Kitu cha tano, ninazungumzia upendo.
Satan is going to bring hate into our lives.
Shetani mara zote ataleta chuki maishani mwetu,
And this is the problem of the church today.
na hili ndio tatizo la kanisa siku ya leo.
The church is full of hate.
Kanisa limejaa chuki,
The church is filled of bitterness.
kanisa limejaa uchungu.
I want you to take the book of Corinthians,
Ninataka uchukue kitabu cha Wakorinto,
chapter 13, 1 Corinthians chapter 13.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13.
And I want you to just read it slowly,
Alafu ninataka ukisome taratibu sura nzima na umwambie Mungu,
the whole chapter, and ask God, open your understanding, and you'll come to see things.
hebu fungua uelewa wangu, na utakwenda kuviona vitu, utashangaa.
You will be surprised. One thing I've learned,
Kitu ambacho nimejifunza,
love bears all things.
upendo huvumilia yote.
Love never fails.
Upendo haushindwi.
Never.
Hapana.
If you can only get this secret, if you can be filled with the love of God,
Kama unaweza ukaipata siri hii, kama utaweza kupata upendo wa Mungu, ukajazwa upendo wa Mungu, sio upendo wa mwanadamu, lakini upendo wa Mungu
filled with the love of God, not the love of man, but the love of God, it will never fail you.
hautakuangusha
Anyway, whatever condition you're in, wherever you may be, the love of God has power to lift you up again.
katika hali yoyote, popote utakapokuwa. Upendo wa Mungu una nguvu ya kukuinua tena.
Love never fails.
Upendo haukuangushi kabisa.
Never. Every other thing will fail.
Vitu vingine vyote vitashindwa, nabii zitashindwa, ishara na maajabu vitashindwa,
Prophecies will fail. Signs and wonders will fail. A good eloquent speech will fail.
maneno yaliyotamkwa yatashindwa,
But not the love of God.
lakini sio upendo wa Mungu.
May God help us that we may be filled with His love so as to do what He wants us to do.
Mungu atusaidie ili tujazwe kwa upendo wake, ili tufanye kile ambacho anataka tufanye.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
I believe you've listened and learning from these teachings.
Ninaamini umesikiliza na kujifunza kutoka katika mafundisho haya.
I really need a word of encouragement from you.
Ninataka nipate maneno ya kutia changamoto.
If this is helping you, I would like to hear from you.
Kama kweli hiki kimekusaidia, ninapenda nisikie kutoka kwako.
Send me an email, send me a WhatsApp number, and send me a message.
Nitumie email, nitumie WhatsApp na unitumie ujumbe.
And I will pray for you.
Na mimi nitakuombea.
God bless you.
Mungu
See you tomorrow.
Mungu akusaidie, tutakuona kesho.
Amen.
Amen.